Kuna watu ambao Sifuna amekuwa tisho kwao ni Linda Ground. Linda Ground kwa sababu jambo la kwanza, Linda Ground wakati tu ambapo walimuondoa Sifuna katika ODM ni kama walikuwa wanamtawaza kuwa.
Mpenzi mtazamaji, karibu tena, na leo hii tunayazungumzia matamshi ya viongozi wa ODM ambao walionekana Jumapili iliyopita kwamba wakimtisha Linda Mwananchi na Sifuna kwamba mtu yeyote asijaribu kukanyaga kule Homa Bay akiwa amevaa nguo ya Linda Mwananchi. Na hii inatokea baada ya Edwin Sifuna na timu yake kubwa kusema kwamba on Sunday ama Jumapili tarehe 16 watakuwa wanahudhuria mkutano kule kuongea na watu wa Homa Bay. Leo hii tunaye Bishop Israel, hebu atuambie, je, imekuwa wakati ambapo mwanasiasa fulani hafai kuenda mahali fulani ama inakuwaje? Karibu sana Bishop.
Asante sana na wasalimu katika jina la Yesu. Natumai kwamba hamjambo. Tumeona mambo mengi sana ambayo yanaendelea, na kwa kawaida mimi huwa nazungumza tu kama mshauri katika mambo yanayoendelea katika nchi hii ya Kenya. Hata pia watumishi wa Mungu wanatoa ushauri na muongozo, kwa sababu hata utawala kutoka kwa Mungu, na kama utawala kutoka kwa Mungu, pia hata sisi kama watumishi wa Mungu tunapeana mwongozo. Tunapoangalia kuna chama kinaitwa Linda Mwananchi. Kuna watu ambao hawakutarajia kwamba Linda Mwananchi ni chama ambacho kitainuka na kiwe na uungwaji mkono sana katika nchi hii ya Kenya. Na kwa kawaida unaona kwamba wakati ambapo mto unapovunja kingo zake, hakuna kinachoweza kuzuia yule mto. Utaenda mpaka ufike mahali ambapo labda maji yataishia nguvu ama ufike baharini. Na unapoona Linda Mwananchi, Linda Mwananchi ni kama mto ambao unaitwa River Nile ambao unapeleka maji yake mpaka Indian Ocean, na hakuna yoyote anaweza kuzuia River Nile kuflow. Kuna wakati nilitabiri kwamba nikasema kwamba ODM chama kinaenda kusambaratika na kitafika mahali kwamba kikose hata makali hata sauti yake, na tumeona kwamba utabiri niliotabiri umetimia. Tunapoangalia sasa chama ODM kimebaki tu kwa jina na kimebaki chama cha kabila moja peke yake, na chama ODM imebaki chama cha nani cha Wanga, Oburu Odinga na Junet Mohamed. So tunaona kwamba kimebaki tu chama cha kabila moja tu, kabila ambalo tu sasa linazungumza ni sisi, ni sisi, sisi. Lakini unapoangalia sasa kama ODM, hakuna vile ODM inaungwa mkono Western, hakuna vile ODM inaungwa mkono Ukambani, hakuna vile ODM inaungwa mkono hata Mombasa, hakuna vile ODM inaungwa mkono Narok na Kisii. Unaona kwamba ODM sasa imebaki chama cha kabila moja peke yake, na kile chama nafikiri sasa itabaki kama sasa nini, itabaki kama certificate tu ya ukoo ya nini ya watu wa ya Odinga, ya Odinga's family, kwa sababu sasa makali yake yamefika mwisho. So tumesikia kwamba kuna watu saizi ambao wanahisi ODM ni tisho sana. Nini, sorry, wanahisi Linda Mwananchi ni tisho sana katika sehemu ya nini ya Nyanza Province, na wanahisi kwamba iwapo Linda Mwananchi watafika mahali pale na wapate umaarufu, hivyo inamaanisha kwamba umaarufu wao utakuwa umeisha. Na kuna kitu ambacho labda nitawaambia tu hapa wazi kwamba kuna umaarufu wa watu ambao wanafika kikomo. Umaarufu kama wa nani wa Wanga unafika kikomo, umaarufu wa Junet unafika kikomo, na umaarufu pia wa Oburu Odinga unafika kikomo. Na kuna watu wanasema kwamba Linda Mwananchi wakienda mahali pale wasiende na t-shirt, lakini nasema kwamba itakuwa ni vigumu sana kusimamisha ile movement. Linda Mwananchi is not a party, it is a movement. Na wakati kunatokea movement, kinachoweza tu kusimamisha movement labda tu kwamba kukose kile kinaitwa unity ndani ya movement, lakini unaona kwamba kuna unity kubwa sana katika hiyo movement na hakuna chochote kitasimamisha movement ile.
Kufika popote nitapoenda, nataka kwenda. Na mkutano utakaofanyika tarehe 16, wacha niwaambie wazi, hautazuilika, hautauzuilika, kwa sababu kitu kimoja nisema kwamba iwapo Mungu ameweka mkono wako baraka, iwapo mkono wa Mungu kwa juu yako, hakuna mahali hauwezi enenda. Kwa hivyo watajaribu kuweka vizuizi, lakini vile vizuizi havitasaidia. Mkutano utafanyika vizuri na utakuwa na wafuasi wengi. Kuna watu ambao wamezoea kutumia vijana vibaya, na vijana nafikiri mimi mtapata tu ushauri wangu kwamba msitumike na wanasiasa vibaya, kwa sababu nyinyi wenyewe kwa wenyewe mnapiganishwa, mnaumizana nyinyi wenyewe kwa wenyewe, kwa sababu sasa nao utakuta kwamba ni vita vya kabila moja, one tribe inapigana wenyewe kwa wenyewe. Na kuna watu ambao hamfai kuwafuata kabisa, ambao unakuta kwamba damu, mikono yao imejaa damu. Mtu kama Gladys Wanga, Oburu Odinga, Junet Mohamed ni watu ambao mikono yao imejaa damu. So wao hawana shida kwamba hata damu ikimwagika hawana shida, lakini nataka niwaambie vijana hivi, msikubali kupiganishwa na wanasiasa nyinyi wenyewe kwa wenyewe. Na nitawaambia hivi kitu kimoja, muelewe kwamba Linda Mwananchi majority ni Gen Z, na nielewe kwamba hapa ni vita kati ya wazee na vijana. Na nataka niulize swali moja, iwapo kijana watapigana na mzee, nani ataumia? Si mzee tu ataumia, kwa sababu nao, jambo la kwanza, iwapo wazee watakosa, wataanza kupigana na watoto, inamaanisha kwamba hata wazee wenyewe wamekosa kujiheshimu. Na wakati wazee, kazi ya wazee ni kuonyesha vijana njia. Lakini unaona sasa wazee badala ya kuonyesha vijana njia ni kutafuta njia ya kuwapiga vijana na kuwanyanyasa vijana, lakini wakati huo vijana wamechoka, wamechoka kupigwa na wazee, na ndio unaona kwamba sasa ile vita ambayo imeinuka kati ya wazee na vijana, na that is a curse. Ni kasi kabisa, na hiyo kasi ambayo watu wanasababisha hiyo kasi inatokea ni wazee, kwa sababu sasa wameinuka na badala ya kuwashika mikono waonyeshe vijana njia, wanainuka na kuanza kuwaua vijana. So ile mipango ambayo imepangwa pale ni ya kuwaua vijana, na wale ambao wamepanga yule mipango ya kuua vijana ni mtu anaitwa Gladys Wanga. Sana sana anayeongoza kikosi ni Gladys Wanga, cha kuua vijana ni Gladys Wanga. Kwa hiyo muulize nao, Gladys Wanga amegeuka kuwa muuaji, ametoka kuwa kiongozi, amegeuka kuwa muuaji. Lakini nataka nikwambie Gladys Wanga, iwapo kama kuna mtoto mmoja atakayekufa ama wawili, ujue kwamba ile damu itakudai vizazi na vizazi katika maisha yako.
Wafikiria kwamba Linda Ground ambayo ni broad based government ina uoga na Sifuna, iwapo ataingia kule atabeba pia wale watu wataingia Linda Mwananchi?
Ukweli kama kuna watu ambao Sifuna amekuwa tisho kwao ni Linda Ground. Linda Ground kwa sababu jambo la kwanza, Linda Ground wakati tu ambapo walimuondoa Sifuna katika ODM ni kama walikuwa wanamtawaza kuwa kama sasa mrithi wa Raila. Na jambo la kwanza, when you see Sifuna utaona ile mbegu ya Raila ambayo aliacha. Unajua kuna wakati ambapo wakati Raila alisema kwamba ni mimi mnaweza kuniua mniondoe, lakini mtakaponiua kuna wale Raila watakayeinuka na wawe na usemi kunishinda. Na tunaona sasa kuna watu wanainuka sasa na watakuwa na usemi mkubwa sana. Na unapoongea kuhusu Sifuna, Sifuna usemi anaenda kuwa nao ni mkubwa sana mara 10 ya vile Raila alivyokuwa nao. Na muelewe kwamba Sifuna, jambo la kwanza, Sifuna ako na kibali kutoka kwa Mungu. Sifuna mikono yake haijajaa damu. Sifuna mikono yake ni safi. Na nikasema kwamba uongozi wa sasa ambao Mungu ameuandaa ni wa mtu ambaye mikono yake ni misafi, haina damu. So mambo yanayoendelea kwa sasa, unapoangalia Linda Ground, wanaposikia jina la Sifuna linatajwa, hao watu watakukula chakula, wanashindwa kukula, wanakosa mpaka usingizi, kwa sababu jina la Sifuna ni kama moto kwa Linda Ground. Sio, jina la Sifuna ni kama moto unaochoma mioyo ya Linda Ground. Kwa hivyo wale wazee wanaposikia jina la Sifuna inawauma sana na inawaudhi sana, kwa sababu Sifuna wakati atakapoingia pale, anaingia na atachukua watu wa sehemu hiyo yote na wamfuate Sifuna. Na mimi nasema katika uchaguzi ujao, Nafikiri Linda Ground watakuwa ni wachache sana ambao watakuwa wanapiga kura kwa upande wa serikali, lakini the majority ya vijana watakuwa kwa Linda Mwananchi.
Labda tukikamilisha Bishop, kuna wale ambao wangependa kuzungumza nao, labda wakufikie namna gani?
Kwa hilo ungetaka kunitazama, kunipigia simu, nipigie tu kama ni ushauri unataka. Nashukuru Mungu hata nimekuwa nikipigiwa na wanasiasa hata kwa bunge, na wengi wamekuwa wakitafuta ushauri, na ninawapa ushauri kulingana na vile ambavyo Mungu ameniongoza kuwapa ushauri. So utanipigia pale kama unataka ushauri, pia nitakupa ushauri. Na pia kuomba una shida ya kiroho sana sana, masuala nayo husiana nayo sana ni mambo ya kiroho. Kama kuna shida ya kiroho, kuna vifungo vya jamii, kuna madhabahu ambayo unakuta kwamba labda yamefunga nyinyi kusonga mbele. Najua jina la Yesu linatosha, jina la Yesu lina nguvu. Nipigie simu, tutaweza kuongea na tuweze kuomba pamoja. Nambari ya simu 0722 744 672, 0722 744 672. Mungu awabariki. Shalom.